Akaunti. Lakini pia tuna kampeni tunaipigia sasa hivi, kuna akaunti yetu Tubona Vikoba ambayo ilikuwa ni akaunti nzuri ya vikundi, haihitaji mteja kuja benki. Kama mna kikundi labda mlisoma shule ya msingi, sekondari, au mnafanya kazi mpo maeneo tofauti tofauti, au kikundi cha jamii, familia, mpo sehemu tofauti tofauti, unatumia namba ya simu tu, unachagua viongozi watatu, wanafungua hiyo akaunti na kuwakaribisha wanachama wengine wote. Hiyo inarahisisha kila mwanachama kuchangia hela kwa wakati wake bila kuchajiwa kwenye ile akaunti ya kikundi, na hakina makato ya mwezi. Kwa hiyo mnapokuwa mnataka kuchangia zile hela, kila mjumbe anaweza kuona mwenzie anaweza kuchangia. Kwa hiyo inaweka uwazi kwamba kila mwanakikundi anajua kwamba nimechangia shilingi ngapi na kikundi chetu kina shilingi ngapi, na hela haiwezi kutoka bila wanakikundi wote kuona inatoka na wakaridhia ikatoka. Kwa hiyo tunapenda kuwatambulisha hii product yetu nzuri kwa wateja wetu kwamba ni rahisi kufungua akaunti ya kikundi isiyo na gharama, lakini pia tuna huduma za bima inaitwa Ishike Mkono Bima, ambayo pia iko katika vikundi, ambayo inawasaidia wananchi au wanakikundi wanapopata na majanga kama ya kufiwa. Lakini pia tuna akaunti ya watoto ambayo imeboreshwa zaidi kwa sasa, ambayo inamwezesha mtoto kukua kama akaunti inavyokuwa. Ina maana anapokuwa mdogo mzazi anaiendesha ile akaunti. Anapokuwa umri fulani ule wa kuwa shule, tukipata vitambulisho vyake vya shule, anapewa uwezo yeye kuja kufanya miamala minne ya shilingi 50,000, lakini bado chini ya mzazi. Yeye anapokuwa mtu mzima, ile akaunti inamwezesha yeye mwenyewe, inamruhusu yeye mwenyewe kuwa kama mtu mzima akafanya miamala kama wengine. Lakini kwa sasa hivi pia benki imefanya maboresho kwenye taasisi za afya, lakini sio wa afya, lakini pia tumeboresha zaidi kwamba mtu akiwa na akaunti yetu na akiwa mfanyakazi anaweza akaomba mkopo online, yani kwenye mfumo moja kwa moja bila kuja benki. Kwa hiyo mfumo unaitwa ESS, anaingia kwenye mfumo, anafanya kila kitu, inamuongoza mpaka mwisho, anakamilisha kupata mkopo na mkopo utaingizwa kwenye akaunti yake. Lakini baada ya yeye kusubmit ile fomu kwetu, sisi tukaipokea, wakubwa wake wakairudisha tena kwetu kwamba wameapprove, anapata mkopo. Kwa hiyo tumeboresha huduma nyingi zaidi, lakini kwa sababu ya muda ningesema hayo machache, lakini tunaomba mtualike zaidi tukaongea kwa mapana mkati.